Ngoja nakupigia.
Samahani mwanangu, najua nakuchelewesha kwenda kazini, lakini sina budi kukuuliza hili swali. Hivi kwa babako huwaga unaendaga?
Mama, mimi ndio huwa desturi yangu. Tokea muondoke, nikitoka kazini tu lazima nipitie kwa baba.
Basi swali langu ni la kulenga moja kwa moja. Kyumba, pale kwa babako kuna mwanamke mmoja hivi mfupi mfupi, mnene mweusi, unamfahamu?
Ah, yule ambaye anaishi kwa baba? Eh, namfahamu. Alafu ana roho mbaya. Ila sema tu baba mimi alishaniambiaga niishi naye kwa tahadhari. Kwa hiyo hata kama nikienda pale, huwa najitahidi sana kumkwepa. Na nikimkuta ni bora niondoke au naingia kwenye sebule ya majadiliano, tunajadili mambo yetu, then mimi naondoka. Ehe, kuna nini kwani mama?
Kumbe mnafahamiana eh? Kwa hiyo yule atakuwa ndo mamako mdogo, si ndio?
Ah, sidhani. Maana huwa baba namsikia anamuita shemeji. Lakini sijajua ushemeji wao umeingiliana kivipi. Ndio hayo tunayoyafahamu mimi.
Basi sawa mwanangu.
Ndio ilikuwa hilo tu.
Ndio hilo kijana wangu. Basi sawa, nikutakie kazi njema.
Basi sawa mama.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Mama, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Maana hili sio swala la kawaida. Yaani ba mdogo eti akutupie mabegi na akufukuze. Kwani kuna kipi ambacho kinaendelea hapa ili tuelewe?
Mwanangu Kingo, mimi mwenyewe binafsi sina ninachokijua hata kimoja. Ni amekuja kwa hasira, amenitolea mabegi nje, amenifukuza na hajanipa hata nafasi ya kutaka kujua tatizo ni nini. Sina ninachokijua mimi jamani.
Mama, kwa hili naomba usituchukulie kama watoto sana. Maana kwa hapa tulipofikia, kikweli tunajitambua na tunajielewa. Ba mdogo sio chizi wala hana akili hadi aamue kuchukua maamuzi kama haya ya kukufukuza. Unajua shida sio kutoka pale kwa ba mdogo, shida unatoka vipi pale? Mimi nahisi kabisa kuna tatizo hapa linaloendelea, sio bure.
Alafu mama, ninavyohisi hii hasira imetokana na chanzo cha baba. Maana ba mdogo hakuwahi kuwa mkali kiasi hiki. Yaani inaonekana kabisa kuna kitu umekifanya. Hebu tuambie basi ili tujue ni kitu gani, ili si tujue tunakitatua vipi.
Kingo, nakuomba tuwe na imani na mama. Huyu ndio mama yetu, lazima tuwe na imani naye. Mama, naomba usiwe na shaka, tunakuamini na tunakupenda.
Yaani unachokisema upo sahihi kabisa. Watoto wangu, naomba mniamini mimi. Sina chochote ninachowaficha, na kama kuna kitu lazima niwaweke wazi. Haina haja ya kuwaficha chochote, maana nyinyi ni wakubwa. Mmenielewa watoto wangu?
Mama, naomba kuwa na imani na sisi, tunakuamini na tunakupenda, ila tunaomba tu udhihirishe imani yako kwetu sisi.
Sawa mama, si tumekuelewa, ila siku ukiamua kutuambia ukweli utatuambia, na kama utaamua kubaki na siri yako basi baki nayo, ila hili swala kwa ba mdogo sio la kawaida kabisa. Hakuna mtu ambaye amjui ba mdogo.
Ila yote kwa yote, unajua tumekuja ghafla ghafla sana hapa. Tulikuja kuangalia tu mara moja tukaondoka. Kwa hiyo ni vizuri tukazungukia nyumba ili tuweze kuijua.
Alafu kweli, hebu tuzunguke kidogo, huenda tutaijua vizuri nyumba.
Sawa. Karibu sana nyumbani kwangu. Ni muda sana haujakanyaga hapa. Ngoja nikuletee kinywaji. Umeshangaa sana. Umeona nimechukua kinywaji bila kukuuliza. Lakini bado nakumbuka kitu ambacho ulikuwa unatumia. Vipi hali yako ndugu yangu?
Nashukuru. Nilikuwa naelekea kazini. Nikaona nipitie hapa kwa sababu tulikuwa na kautamaduni ketu ka zamani ka kuongozana wakati tunaenda kazini. Kaka nikakumbuka akasema leo nikarenew kale ka utamaduni. Nikaonaje nikupitie hapa. Kama muda wako wa kutoka umeshafika, tuongozane wote kuelekea kazini.
Ni vizuri sana. Ila siku ya leo ni siku ya kuwa nyumbani. Siendi kazini. Ngoja nimpokee mgeni.
Roki rafiki yangu, najua umenizoea sana, lakini nasikitika kukwambia kwamba huenda huu unaweza kuwa mwisho wa urafiki wetu.
Sijakuelewa Dori, unamaanisha nini kusema hivyo?
Unajua nini Roki, hali ya nyumbani kwa sasa imekuwa ngumu sana, ukizingatia imebaki wiki moja tu dirisha la usajili wa kulipa ada linafungwa, na mimi sina uhakika kama nitalipa hiyo ada.
Sasa hii mbona ni changamoto? Kwa hiyo sasa hapa itakuwaje?
Sina tena cha kufanya, itabidi tu nirudi nyumbani nikamsaidia mama yangu, maana alikuwa anategemea kulima vibarua ndo anisomeshe. Afu hali ya mwaka huu nyumbani ni mbaya sana, mvua hazinyeshi, kwa vibarua anakosa. Kwa itanibidi tu niende nyumbani Roki.
Unajua Dori, maneno yako unayozungumza yanaochoma sana moyo wangu, na ukizingatia kama ulivyosema, mimi nimeshakuzoea sana, lakini hilo sio swala. Mimi nitajaribu kuzungumza na baba yangu ili tujue tunafanyaje, kama inawezekana kupata hiyo nusu, alafu pia wewe uzungumze na mama yako, labda mambo yanaweza kukaa sawa.
Roki, wewe ni rafiki mzuri sana na ninajivunia kukutana na wewe. Sijui hata nitakulipa nini kwa wema unaonifanyia, ila yote kwa yote naamini Mungu atakulipa zaidi.
Usijali Dori, mimi na wewe ni marafiki sasa, tena zaidi ya marafiki, naweza nikasema ni ndugu. Lakini kitu ambacho natakiwa kukijua, unajua utu ni hazina isiyooza, na kitu chengine wa kumsaidia ni yule ambaye anaomba chumvi ili akamalizie yai lake, na sio anaomba yai ili akamalizie chumvi yake. Usijali kuhusu hilo. Unajua wewe ukifurahi mara moja, mimi nafurahi zaidi. Yaani nafurahi zaidi ya mara moja. Usiwe na wasiwasi rafiki yangu.
Moyo. Kama dunia ingekuwa na watu kama wewe, chuki ingepotea, machozi yangekauka.
Twende.
Nikiulizwa baraka yangu ni ipi, nasema ni kuwa na rafiki kama wewe. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, anayenipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji, urafiki wake ni zawadi. Sio kila anayetabasamu ni rafiki, sio kila rafiki ni wa kweli, ni wa kweli.
Jackson, ni afadhali leo nimekukuta wewe. Maana
Pole sana kwa yale kukuta. Usijali. Karibu ndani. Tutazungumza tukiwa ndani.
Sawa.
Uliniacha bila neno, bila sababu. Simu kimya, machozi yakawa rafiki wangu. Nilijilaumu, nikajiuliza makosa yangu. Kila siku nilikusubiri, moyo wangu ukichanika taratibu.
Kaka, ujue mimi sikuelewi, yani unazidi kunichanganya. Yaani imekuwaje unakaa upande wa mama na ingali tunataka tujue tatizo ni nini? Unajua sisi tukijua tatizo tunaweza tukalitatua.
Sikia, kwa sasa sisi ni watu wazima na inatakiwa tutumie akili ya hali ya juu sana. Kumbuka yule pale ni mama yetu na ana madhaifu. Kwa hiyo katika yale yale madhaifu yake inabidi tuyatumie. Unajua yule pale achelewe kunywa sumu, na haswa haswa katika kipindi cha matatizo kama hivi. Kwa hiyo inabidi tuongee na ba mdogo vizuri ili atueleze shida iko wapi, lakini mama asijue kabisa ile swala.
Sasa hapo ndo nimekukubali sasa. Ujue umetumia busara sana. Sasa tufanye juu chini, tusilazie damu hili swala. Yaani tuongee na ba mdogo.
Sawa, na inabidi tuende sasa hivi. Hapa inabidi tuende tukamuage kwamba tunaelekea dukani, ili hata kama tukitoka asi akajihisi mpweke.
Hapo.
Hisia zangu kwako zimekwama, hata maneno hayawe.
Naona umepata mgeni. Habari yako?
Salama, tushikamoo.
Marhaba. Ndugu, kama muda unasogea vile, naona niwahi kazini. Nikitoka jioni nitakupitia tuongee vizuri.
Mbona una haraka sasa? Tukae tuzungumze wote pamoja bwana. Naona muda wa kazini ni bado.
Ni sawa. Nimekumbuka kwamba kuna mambo fulani niliacha ambayo alikuwa hajakaa vizuri, acha niwahi, sije nikasumbua watu wengine.
Basi sawa. Ngoja nikutoe.
Kwaheri.
Sawa, kwaheri.
Hivi Sha atakuwa amemwambia nini Kapongo? Mbona Kapongo amekuja kwa hasira kiasi kile na kunitoa nje? Hajataka hata kunipa nafasi ya kunisikiliza. Ameambiwa nini na mzee Sha jamani? Haitakuwa mzee Sha amemwambia ukweli wote Kapongo, ndio maana akaamua kuwa na hasira kiasi kile. Sasa kama amemwambia ukweli wote na watoto akija kujua, mimi nitakaa wapi sura yangu? Nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Hawa watoto nitawaambia nini mimi? Watanitazamaje mimi mama yao? Mungu wangu. Lakini mimi ni binadamu, nastahili kusikilizwa na kusamehewa pia. Ila Sha, kwa nini lakini umeamua kufanya yote haya? Mungu wangu.
Ah, mzee Sha, heshima yako bwana.
Salama salama. Kwema.
Ah, kwema kabisa. Vipi, mbona leo kwa mguu? Alafu kwenye mitaa yetu kabisa hapo sio kawaida yako. Gari umeacha wapi leo mzee wangu?
Vitu vingine tusipende kujidekeza sana. Magari yametengenezwa lakini yamekuta miguu iliyoumbwa. Tofautisha kilichotengenezwa na kilichoumbwa. Natumia miguu yangu iliyoumbiwa. Na vile vile kujidekeza, sijui kutembea na magari nini, saa zingine kujipa magonjwa. Kwa hiyo nazunguka zunguka kuona maeneo. Na vipi mwenzangu, mbona time hizi huku hujaingia kazini?
Oh, wow. Huyu ni mke wangu bwana. Natoka naye kliniki, maana ni mjamzito hapa. Maana kwa mara chache chache na sisi wanaume inabidi tuhudhurie kliniki kwa ajili ya afya yetu pamoja na mtoto wetu.
Hongera sana baba Kiacho. Alafu natamani sana niite shemeji ili niwe kijana, lakini hapana, ngoja tu nibaki na heshima, niite mama ili niwe baba.
Asante baba. Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Kwema lakini?
Nashukuru kufahamu, pia nashukuru kujua. Na kitu kingine zaidi, napenda kukushukuru sana. Ni wazee wachache sana ambao wapo karibu na vijana kama mume wangu. Kwa kweli acha tu nikushukuru. Pia naomba muendeleane hivyo hivyo, ushirikiano, kumpa mume wangu ushirikiano na company pia. Kwa kuwa ni kijana mdogo na anahitaji sana usia wenu na support yenu pia.
Vizuri. Bwana Laki. Yote kwa yote tumeongea mengi sana, lakini kubwa na zito na la muhimu. Kwanza kabisa nikushukuru. Siku ile nilikwambia kwamba waliokuita Laki walikupunja ni milioni. Kwa sababu nini unajua? Umeniulia tembo kwa manati. Namaanisha kwamba sikukaa na kuota na kuwaza na kutabiri kwamba eti kuna siku Kapongo atakuja tukae mahali pamoja tuongee tucheke. Lakini kupitia wewe imekuwa. Mama, kwanza kabisa nikupongeze kwa kupata mume bora. Huyu bwana na umri wake, lakini amefanya vitu vikubwa ambavyo vimezidi umri wangu. Bwana Laki, sitaki kuongea sana, ila hebu tutafute siku na muda na mahali tukae tutulie, ndio tutaongea vizuri, utanielewa.
Oh, usijali kwa hilo. Naamini kwamba next week nikipata time nitakuja kwako ili tuongee zaidi. Kwa hilo toa hofu.
Asante sana, nisikupotezee muda. Baba Kijacho amwahishe mama Kijacho akapumzike.
Okay, sawa mzee wangu, kwa hilo hakuna shida.
Sema nakupenda na maanisha, jua mimi na wewe kutengana labda kufa. Kwenye safari ya mapenzi naomba tufike wawili, and mimi na wewe, baby mimi na wewe, unatembea na moyo wangu.
Ah, Mama Kiumba, naona leo umeotea kama mganga. Umefika, umenikuta. Kama ungechelewa kidogo nadhani wala usingenikuta. Ni yule mgeni amenichelewesha. Lakini jisikie huru.
Vipi? Mbona pamepoa sana? Mkeo katoka nini?
Sina mke mimi. Zaidi ya Mama Kesta tangu tuachane, basi sikubahatika kuwa na mwanamke mwingine tena. Kwa sababu kama unavyonijua, huwaga mimi ni mstamilivu sana na sibabaiki na mikurumbembe.
Mbona sitaki kuamini? Sababu siku niliyokuja nimekutana na mwanamke amevaa kanga. Tena nyepesi. Ni dhahiri kabisa alikuwa anaonyesha ni kwamba kama ana mahusiano na wewe. Imekuwaje mbele yangu namkataa? Afu Jackson, wewe niambie tu kinachoendelea kwa sababu najua fika mimi na wewe tumeachana muda mrefu sana. Kwa lolote pia laweza tokea.
Ah, kupoteana sio tatizo. Na kumkuta mwanamke nyumbani kwangu, hata hilo pia lisikufanye ukashangaa sana, kwa sababu yule mwanamke ambaye umemkuta yule mimi ni shemeji yangu, anaitwa Mama Mpinga. Mama Mpinga yeye ni mke wa rafiki yangu, ila stori yake ni ndefu sana, nitakupa kwa wakati mwingine, na hisi utanielewa tu. Kama Angekuwa ni mama mjengo pia ungemkuta. Lakini kwa sasa washaondoka. Walikuwa kwa muda tu hapa, walikuwa na matatizo yao. Lakini kwa hiyo unavyoona hapa, hii kama swimming pool ambayo ipo hotelini, ataoga na ilipia.
Kumbe ndio ilivyokuwa. Kwani mbona alijitawala vile? Unajua mimi fika nilijua ni mama mjengo. Ila Jackson, tuachane nayo yote. Kiukweli mimi nimekumisi sana.
Au sio? Alafu unajua